Niko na Lukamba, expensive expensive man kutokea kwenye Tanzania yetu bana. Imekuwaje leo na likinyago fulani hivi afu umetokea kama kimganga mganga?
Hii ni African prints, African style. Yeah, it's all about African style. So ni vitu vya kawaida. Sijui wenyewe mnaonaje, vitu vya kawaida, vitu kawaida yani. Yeah.
Sema kuna kitu umekileta bwana, sicho cha kawaida, mambo ya kishirikina.
Nafikiri itakuwa ni imani yako. Imani yako ndio itakuwa imekutuma hivyo. So kama wewe unaona hivyo ni imani yako. Hii ni culture, ni kama culture za watu wengine. Hii umesema kwamba kila mtu ashow style yake. So tume show style zetu.
Show your style.
Yeah, my style. So I'm different, yeah.
Ulifikiria kutokea kwenye muonekano huu Lukamba leo?
Nikitaka kuvaa kushine ningeshine, lakini nimeamua kuja kitofauti. So nimeamua nije tofauti kama unavyoona, kila mtu amekuja kitofauti. Wazo langu lilokuja limekuja hivyo, nimejisikia kuvaa leo kuonyesha kwamba kuna watu wa design hata hii wanaweza kuwa free, tunakuja kwenye event yoyote na wakaa fresh. Yeah.
Imecost kama shilingi ngapi hivi juu mpaka chini?
20,000.
20K.
20K.
Jili anavaa 20K leo ameamua
Easy, yani life is easy mzee. Yani life ni easy. Ukiangalia ukiachana na hii kiatu. Hii kiatu ndo kidogo expensive sana. Hivi viatu vya milioni 6, milioni 7. Lakini huku juu ni vitu vya kawaida. Si unajua. Vitu ambao wambea sana nyinyi waandishi mna zoom sana.
lazima tuonyeshe brand.
African brands unajua? Yeah.
Sawa sawa. Tumekuona nyumbani kwa Diamond Platnumz juzi kati hapa. Nini kilimpeleka Lukamba nyumbani kwa Diamond?
Sisi ni watu ambao tumeishi, tumefanya kazi kwa pamoja, tumefanya kazi sana. So sio kwamba ni jambo la ajabu sana kuona Diamond ameniita nyumbani tukakaa. Of course tunaongea biashara. Sasa hivi tukiita ni watu ambao tunaongea biashara, tuna kazi zinaendelea. Sio lazima kila mtu ajue kwamba kuna kazi gani, kazi gani, lakini kuna kazi zipo ambazo tunafanya, tunashirikiana. Yule ni brother yangu, akiwa na emergency yoyote, akiwa na kitu chochote anatakiwa kufanya, ananiita muda wote, saa yoyote, nafanya. Yeah.
Biashara gani mnafanya?
Vitu ni vingi. Sisi ni masio bwana, sisi ni masio makampuni, tushatoka huko, unaelewa. Kwa sasa hivi tukikutana tunakutana kwenye engo ya kibiashara nini, saa nyingine kifamilia. Unajua watu wameshafanya kazi, yule ni brother, tusupport na nini. Kuna sio hatuwezi kumtupa, kuna muda lazima tuende tukamsalimie, tufanye hivi vitu kama hivyo yeah.
Zuchu ulimkuta?
Hapo mimi sipo kwa ajili ya kuongelea mahusiano ya mtu. Ya, ni private life. So kila mtu ana mahusiano. Unajua mahusiano na mambo mengi. Kila mtu ana vile ambavyo yeye anataka iwe. So hivyo. Siwezi kuingilia mahusiano ya mtu. Nimemkuta, sijamkuta.
Umemsikia huko msikia?
Hiyo none of my business mzee. Yeah.
Sawa. Unapenda pia kuona wadogo zake Diamond wakikutana pamoja kwenye miaka 15 ya Wasafi?
Of course, ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu lazima tu appreciate kitu ambacho ametupa ule bro, umeelewa eh? Haijalishi ulitozwa hela au kutozwa hela, lakini wewe utabaki kuwa ni mtoto wa, yani chimbuko lako linajulikana ni wapi, umeelewa? Hata yani ni hauwezi kubadilisha, lile ni jeraha tu lipo lipo yani, umeelewa? Yani kile ni kidonda ambacho kipo, yani kipo hakibadilishiki hata ufanye nini, umeelewa? So kama familia jambo zuri, jambo zuri, msupport brother wenu, amewasaidia.
Maneno sio mazuri.
Mmetoka ndio sawa, mnajulikana sasa hivi, lakini aliwasaidia. Na sio kwamba eti unajua tatizo la Watanzania walivyo, wamekaa kwenye engo kama mimi, ujue ni waga ni mtu ambaye nasimama right? Mimi mtu akisimama right nasimama right bana, kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, umeelewa? So mimi nilivyosimama, nimesimama kwenye engo bwana wa kusema ukweli. Sasa nikisema ukweli unaonekana kama wewe kibaraka Diamond, kama sijui eti mara hiki mara hiki. Sasa hivyo vitu sio kweli, umeelewa? Hizo so vitu kama hivyo sio kweli. Lazima ifike pahala mtu ana mchango wake na nini, lazima mchango ueleweke. Watu wajue mchango bwana, kuna hiki kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Mtu amewatoa, mnataka kuleta nani mdomo mdomo. So sawa, so sawa.
Video lini?
Ile naitoa mwezi huu. Natoa mwezi huu, niko na shuti, ni kiukweli ni video moja ya gharama sana.
Pesa nyingi.
Pesa nyingi, ni video kali, ni video ambayo imegharimu vitu vingi sana. Ni na action sana humo ndani, yani ni kama movie yani.
Hivyo yeah.
Nashukuru sana kwa time yako. Neno lako kwa mashabiki, waendelee kufanya nini kwa Lukamba ili tuendelee kukuza muziki wetu zaidi?
Kikubwa ni supporting ya kutusupport kwenye mziki na uende YouTube pale utaangalia Lukamba Official kwenye all digital platform, ukisearch Lukamba unapata, una share love for everybody hivyo. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako my brother.
Thank you so much.
Spotlight.